Watazamaji wanangu mnaonifuatilia katika Kenya hii na katika dunia nzima, ni Nabii Mwonaji. Tena nimekuja kwa sababu ya kuwaletea somo langu kama Nabii Mwonaji. Na hapa siku ya leo ninawakaribisha sana, ninawakaribisha sana mahali popote mlipo duniani, muweze kukaribia kwenye video hii na muweze kupata faida nyingi kutoka kwa Nabii Mwonaji. Kuna watu wengi hapa duniani, wanaume. Ninakuja kuzungumzia kwanza ni Nabii Mwonaji. Namba yangu ya simu ni +254720863293. Naomba munifuatilie katika WhatsApp na hapo muweze kusubscribe hapo chini, muweze kucomment, muweze kushare my videos. Na siku ya leo ninaleta somo kuhusu kurudisha nguvu za kiume. Kuna wanaume wengi duniani, wanaume wengi sana duniani leo hii, vijana wengi wameshindwa kuwa na wake kwa sababu wanakosa nguvu za kiume. Kwa hivyo ninakuja kuwaambia kwamba kuna watu wengi sana wanaendelea kuteseka, wanaendelea kuteseka, mambo yanawaharibikia kwa sababu wanakosa nguvu za kiume. Vijana wengi, wazee wengi wanakosa nguvu za kiume. Anaoa mwanamke, lakini wakati wa tendo la ndoa anapata kwamba anauweza, na sio kupenda kwake. Enyi wadada, msiwalaumu hawa wanaume ambao hawana nguvu, ambao wanalemewa, ambao nguvu zao zimepungua, hawakufikizi mahali unataka wakufikize. Ninakuomba ewe dada, ewe binti ambaye ukaoleka kwa mwanaume ambaye ako shida ya nguvu za kiume, ninakuomba kwamba tatizo hili kuna mambo yanayochangia huyu mwanaume akapata shida hii. Jambo la kwanza linalochangia ni kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kufanya. Saa ingine huyu kijana alifungwa, akarogwa, akafungwa nguvu zake za asili. Sasa leo hii hajiwezi kwa sababu amewekwa kifungo. Kuna mtu kamuonea vitina, kamuonea wivu, kamufunga. Sasa kijana ameshindwa jinsi ya kujikomboa. Ndio maana nimekuja kumsaidia mtu ambaye nguvu zake za kiume zimepungua. Saa ingine alikuwa vizuri mwanzo, lakini sasa leo hii amekuwa sasa anashindwa afanye nini. Wanaume ninawahurumia, wanaume ninawahurumia sana, ninasikia machozi sana. Vijana wengi wanaumia. Hey, wengine walifanya mambo ya kujichua. Kuna hii kujichua, kama alikuwa na mazoea ya kufanya ile mnaita masturbation. Masturbation, hiyo roho ya masturbation, hiyo roho ya kujichua, wanasema Waswahili punyeto, kupiga punyeto. Hiyo mambo imefanya vijana wengi, wanaume wengi kukosa nguvu za kiume wanapoingia katika tendo la ndoa. Wengine saa ingine wakapatwa na magonjwa ya zinaa. Yale magonjwa ya zinaa yanapomkuta mwanadamu yanampunguzia nguvu zake za kiume. Kama hakutibiwa, akatibiwa kwa njia nzuri, akapata tiba lililo sahihi, nguvu zake zinapungua. Sasa anapopungua anakuwa na matatizo wakati wa tendo la ndoa. Kwa hivyo nimekuja nikusaidie mwanangu, nimekuja nikusaidie mwanangu unayenitazama duniani mahali popote ulipo. Yesu kanituma, kanifunulia mambo haya, enda ukawasaidie waliofungwa na minyororo ya giza, enda ukawatoe kwenye vifungo. Lakini ninakuomba na wewe ukifaidika kupitia kwa mkono wa nabii mwonaji, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba kupitia kwa mkono wa nabii Musa Israeli akatoka Misri. Na mimi nimetumwa kwa mkono wangu nikikutoa hiyo Misri ya masida, Misri hiyo ya matatizo, na wewe unione na wewe unikumbuke, kwa sababu tenda wema na Mungu atakusaidia sana. Kwa hivyo ninakuomba mpendo wangu, mtazamaji wangu wa hii chaneli ya Nabii Mwonaji, na wewe uweze kujua kwamba unapofaidika na wewe kumbuka kutoa shukurani kwa wale ambao wanakusaidia. Nikikusaidia na mimi niko na tatizo, nataka kamera kubwa ya kuchukua video nzuri ili niweze kuwasaidia watu duniani kote. Kwa hivyo ninaomba sana, kama wewe ukipata uko na nguvu na uweza na ukipona kupitia kwa hayo mambo nitakayoelekeza, naomba kamera tu, munisaidie kamera niweze kupata kamera nzuri ya kuchukua video kule kwingi nitakapoenda kutafuta maneno na kuwaletea moja kwa moja katika mitandao hii ya channel ya Nabii Mwonaji. Kwa hivyo ninakuomba wewe mwanangu unayeteseka kwa sababu nguvu zako za kiume zilipungua, umeisha, umelala, ume wako umelala, ume wako haufanyi kitu. Tafuta yale matende. Kama kule Tanzania kuna kitu tunaita tende. Lile tende, ukalitafute lile tende. Tafuta yale matende, lete nyumbani. Ukiyaleta nyumbani, wacha nikuambie sasa siri. Nimetumwa kusema na kufunua mambo ya siri ambao waganga na washirikina hawezi kukwambia. Wanataka uende kwao wakukamue pesa. Haya, tafuta yale matende. Ukiyapata, toa mbegu 7 za tende, ukasage unga wake. Kama uko na prenda, tafuta mdarasini wa kihindi na tangawizi robo robo. Kwa hivyo unatafuta tangawizi robo na unatafuta mdarasini wa kihindi robo. Ukipata hizi vitu robo robo, ukasage. Kama uko na prenda, saga zile mbegu za tende siwe 7, usage ule unga wake. Na ulete ule unga wa tangawizi ukasage, ulete wa mdarasini ukasage. Hii vitu yote changanya na ile unga wa tende. Changanya vizuri ule unga, mix vizuri, changanya vizuri. Ukisha kuchanganya vizuri, sasa kinachofuatilia wewe alafu unatafuta kitu kinaitwa tafuta maziwa fresh. Unatafuta maziwa fresh. Maziwa fresh sio yale ya kununua ya paketi kwa duka. Maziwa fresh yanayotoka kwa ng'ombe. Yaani maziwa fresh yanayotoka kwa ng'ombe. Ukipata ya mbuzi ni sawa, ukipata ya ngamia ni sawa, ukipata ya ng'ombe ni sawa. Maziwa fresh, ninasema maziwa fresh. Wewe tafuta hayo maziwa. Ukipata hayo maziwa sasa yasiyo ya duka, kila siku ya asubuhi unaenda unafanya hivi. Kila asubuhi unajaza glasi moja. Kwa ile glasi moja ambao unajaza maziwa fresh, kama umechanganya vizuri na hiyo dawa, weka hiyo dawa, weka vijiko viwili ndani ya hiyo maziwa, weka vijiko mbili, changanya, koroga ile dawa na maziwa. Sasa koroga vizuri, kunywa asubuhi glasi moja, jioni glasi moja. Nafanya hivyo kwa siku 14. Mwanangu mpendwa, mtazamaji wangu, kwa uweza wa Mungu utapona, nguvu zako zitarudi. Lakini kama kuna uchawi ulifanywa ushirikina, nataka unielewe hapa. Ukiona jambo lako alichatokana na magonjwa ya zinaa, alichatokana na mambo ya kujichua, limetokana na uchawi, tafuta kwanza majani ya mturatura ama ndulele. Tafuta majani ya mti ule unaitwa mbaazi, majani ya mbaazi, majani ya ndulele. Yale majani chemusa, koga hata kwa siku 7. Koga maji ya ndulele na mbaazi, unakoga alafu wewe unaendelea na tiba zako hizi. Kama kuna uchawi ulifanyiwa na ukiendelea na hizi tiba, Unapona mwanangu, mwanangu, uchawi wowote unafunguka, unakuwa mzima. Ndio maana Nabii Mwonaji amekuja kwetu. Nabii Mwonaji amekuja kuwasaidia, sio kuwatapeli. Nimetumwa nikusaidie wewe mahali ulipo. Kwa hivyo nakuomba mwanangu, share my videos, saidia wale watu wako na shida kama hizi, sababu watu wengi duniani wamekaliwa na hii shida. Vijana wengi wamekosa nguvu za kiume, vijana wengine wameumia sana. Na ninataka nikupe hiyo, ni part 1. Ninakupa part 1. Nimekupa part 1 vile utafanya ujifungue. Kama ukiona haya maneno nimetaja hayapo katika nchi yako, ninakupa namba 2, part 2. Part 2 ndio hii nakuletea. Unisikize vizuri sana. Part 2 inasema juu ya nguvu za kiume, tafuta asali bichi. Sasa kama wewe uko na maeneo unaweza pata asali bichi, sio zile wamechanganya kemikali. Tunaposema asali bichi tunamaanisha asali ambayo imetoka kwa maeneo yake, sio ile imewekwa kemikali, sio ile imechanganywa na vitu. Hapana, asali bichi. Hata hiyo ya duka sio nzuri, sababu hiyo ya duka wanachanganya kemikali fulani. Sasa nataka ile fresh, ile iko mbichi, imetoka kwa maeneo yake mahali walifuna, inatoka kwa kufunwa inakuja hapo. Hiyo ndio asali mbichi. Hiyo asali unatafuta asali mbichi, yaani ile nzuri, sio ya duka yenye kemikali, sio ya duka yenye kemikali. Alafu tafuta kitunguu saumu na tangawizi. Tafuta vitunguu saumu robo. Nisikie vizuri sana mwanangu. Tafuta vitunguu saumu robo. Tafuta tangawizi robo. Ukivipata hivi vitunguu saumu robo na hii tangawizi robo ya hizo vitu viwili, alafu asali iwe lita 1. Ukipata na asali lita 1, kisa changanya ule unga, ule vitunguu saumu na tangawizi unavisaga pamoja. Kama uko na blender saga. Ukisaga ile unga wake, ile ndio dawa. Sasa wewe unatafuta maziwa, yani asali ile fresh, tumesema asali fresh beach. Alafu unakuja unachanganya. Unachanganya vizuri ile asali lita 1 na dawa ile unachanganya. Alafu kisa kuchanganya vizuri, unakuwa unakunywa vijiko viwili asubuhi na vijiko viwili jioni. Kwa hivyo haya maneno ninayokuelekeza hapa, fanya hili zoezi. Tumia vijiko viwili asubuhi, tumia vijiko viwili jioni. Vijiko ya asali imewekwa na unga wa tangawizi na vitunguu saumu, ile unga wake unachanganya vizuri, unakunywa. Na ukinywa kwa masiku 14, 14 days, siku 14, yaani 14, hiyo ni 14, masiku 14 utakunywa hiyo asali na utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nguvu zako za kiume zitarudi na wewe utakuwa jogoo, uanze kufanya mapenzi yako, kwa sababu mwanamke anataka ufanye mazoezi na yeye kwa nyumba. Mwanamke anakutaka kama wewe mwanaume, ili uweze kumsaidia kwa sababu ya zile nini. Mnajua kila mwanamke, kila mwanadamu aliyeumbwa akuna tamaa ya mwili, na hiyo tamaa ya mwili kumtimizia haja zake lazima uwe sawa sawa. Ninataka wanaume mpone. Mahali mulipo wanaume mpone, munisaidie na mimi munitumie kamera niweze kutangaza mambo haya kwa zaidi. Kwa hivyo ninawaomba muweze kunisaidia kamera. Kama unatazama uko Uarabuni, uko Marekani, uko wapi na ukaona ninasaidia watu, ninaomba kamera kutoka kwako. Kwa hivyo wanangu wapendwa, nimewaletea maneno haya bila kuficha, nimeweka wazi, ninaweka wazi bila kuficha chochote, nimewafunulia. Ni wewe tu uende ufanye hili zoezi, si wacha kupuuza.
Wewe fanya uone matokeo yake. Wacha kusema sema maneno. Sijatumwa kusema sema maneno, nimetumwa kwa mizeni, nimetumwa kwa mizeni kwa karne hii ya 21 kuwakomboa watu waliotoofishwa na nguvu za giza. Ni Nabii Mwonaji Samsoni kutoka Nairobi, Kenya. Namba yangu ni jumuisha 2547208623293, yaani 0720, yaani ni +254720863293. Hiyo ndio namba ya mawasiliano na ni namba ya WhatsApp. Wale wanataka kunitafuta kwenye WhatsApp mtanipata kwa njia ya haraka sana. Asanteni sana wanangu, Mungu wetu aweze kuwabariki mahali popote mlipo. Ninawaombea neema ya Bwana iwe.